Tunakuletea video fupi ikielezea jinsi ya kubadili muonekano wa mafaili yako kwenye kompyuta. Karibu, enjoy. Cha kwanza kabisa, kama unavyoona kwenye laptop yangu hapa, kuna mafaili yamebadilika icon zake. Mfano hili converter EC9, naona muonekano wa mafaili haya ni tofauti na mafaili haya. So ukitaka kubadilisha mafaili yako yawe kwenye muonekano kama huu, utaenda kwenye file yenyewe, utakuwa umetengeneza new file, tena pa kwenye file yenyewe uta right click, tena kwenye properties, utaenda mpaka kwenye customize. Kwenye customize hapa kuna change icon. Kwenye change icon hapa ndio utakuwa umeenda kubadilisha faili lako hapo. Kuna icon nyingi utazikuta hapo. Uta click kwenye change icon na utakutana na file na icon nyingi za faili lako linapaswa liweje. Kwa mfano mimi langu nataka nichague liwe namna hii, nitabonyeza hapa, baadaye nitabonyeza okay, baadaye nitabonyeza apply. Unaona faili letu itakuwa limebadilika, icon yake itakuwa imebadilika kwa namna hii. Baadaye utabonyeza okay. Mpaka hapo utakuwa umebadilisha muonekano wa mafaili yako kwa njia tofauti. Hata nikitaka nibadilishe mfano hili, nitaenda hapa kwenye nita right click, nitaenda kwenye properties, nitaenda kwenye customize, nitaenda kwenye change icon, nitatafuta ni namna gani napendelea faili langu iwe kwenye muonekano tofauti na ule wa mwanzo. Mfano nita change, nitaenda kwenye hii, nitabonyeza, nita apply, nitabonyeza okay. Faili langu liko wapi? Nani hapa? Refresh, naona faili letu itakuwa limeonekana kwa muonekano huo. Mpaka hapo utakuwa umebadilisha muonekano wa mafaili yako. Asanteni kwa kutazama CS Computerized Solution. Karibu, naendelea kufuatia video nyingine. Usisahau comment, subscribe na ushare. Enjoy.